Kwa hiyo ni lazima mijadala yetu tuiondoe kwenye ushabiki, twende kwenye uhalisia na kuhakikisha hofu ambazo watu wetu wanazo zinaondolewa. Bahati mbaya sana, mjadala kwenye bunge haujaweza kuondoa hofu za wananchi na haujaweza kuondoa mashaka ya wananchi. Bado kuna mkanganyiko katika nchi yetu, na wito wetu kwa kwanza kwa serikali ni lazima itoe maana, itafsiri hili jambo maana yake nini, kwa sababu watu wana mashaka. Sisi tuna mashaka, nyinyi mna mashaka. Hamna mashaka? Hamna mashaka? Wangapi wanasema wana mashaka na hofu? Hii ndio hali halisi katika nchi yetu. Sisi tuna mambo matatu muhimu ambayo leo tunataka serikali yafanyie kazi kama chama cha siasa. La kwanza, kwa mujibu wa lile azimio lilopitisha jana wabunge na kwa mujibu wa ule mkataba kati ya serikali na yetu na serikali ya Dubai, IGA, Intergovernmental Agreement, wale wawekezaji wanapaswa kuanzisha kampuni hapa Tanzania ili ile kampuni ndiyo iwekeze bandarini. Sisi ACT Wazalendo tunasema kampuni hiyo itakayoanzishwa iwe na umiliki sawa kwa sawa kati ya serikali na hao wawekezaji, yani 50 kwa 50, ili tuweze kuwa na control ya kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Na hiyo ndio hatua muhimu sana ambayo inaweza kuondoa hofu za Watanzania. Lakini la pili, kampuni, sheria zote zitakazotengenezwa, yani mikataba itakayotengenezwa kati ya nchi yetu na wawekezaji ifanyike kupitia hiyo kampuni ambayo sisi tuna asilimia 50 kwa maana mamlaka ya bandari, na wao wana asilimia 50. Kwa hiyo kama kuna makubaliano yoyote ambayo yanapaswa kufanyika kati yetu na wawekezaji yafanyike kupitia kampuni ambayo ni operating company. Sisi tuna asilimia 50, wao wana asilimia 50. Tunataka asilimia za usawa ili kuhakikisha maslahi ya nchi yetu yanalindwa. Sisi ACT Wazalendo hatuangalii viongozi wanaoamua maamuzi hayo wanatoka upande gani wa muungano. Sisi tunachotaka maslahi ya nchi yaweze kulindwa, kwa sababu kiongozi yoyote aliyetokea Singida au Kigoma, aliyetokea Wete au Mtwara ana haki sawa sawa za kufanya maamuzi, lakini lazima maslahi ya nchi yazingatiwe. Tunataka asilimia 50 katika operating company. Tunataka makubaliano yote ambayo nchi yetu itaingia na wawekezaji yapitie hiyo kampuni ambayo TPA, mamlaka ya bandari, wana asilimia 50 na mwekezaji ana asilimia 50. Mwekezaji analeta hela na teknolojia, sisi tunatoa bandari yetu na ardhi yetu 50 kwa 50, wawekeze, tuongeze huo ufanisi ambao unatakiwa katika nchi. La tatu, mkataba ambao azimio ambao bunge limepitisha linatoa kitu kinachoitwa exclusivity kwa mwekezaji, kwamba mwekezaji huyu atakuwa na haki ya kwanza kuamua uwekezaji wowote kwenye bandari zetu. Sisi tunasema kwamba sawa, yeye tunampa hiyo exclusivity, lakini na sisi Tanzania tunampa yeye exclusivity kwamba asiwekeze kwenye bandari shindani na bandari zetu. So sisi tunashindana na Mombasa, akiwekeza Dar es Salaam, akawekeza na Mombasa, maana yake ni kwamba ataweza kutumia taarifa za Dar es Salaam kuwapa faida Mombasa. Kama sisi tunampa yeye exclusivity, na yeye lazima atupe exclusivity. Kwa hiyo lazima serikali iende ikafanye amendments kwenye huu mkataba, kuwe na addendums kwenye huu mkataba ili kuhakikisha ya kwamba exclusivity ni ya pande zote, sio upande wetu peke yake.